Kwa hivi sasa nataka nikupeleke, kama wewe ni mtu umekuwa ukiangalia runinga ya Citizen na ni mtu ambaye umekuwa ukifuatilia kwa ukaribu yanayoendelea Pwani, ukiangalia picha ambayo ipo katika runinga hivi sasa, amini usiamini, si mara ya kwanza Francis Mtalaki kuwa eneo lile. Amekuwa akienda pale mara kwa mara ili kusikia kilio cha wananchi wa VOK kwa sababu ya kero la taka maeneo yale. Amerudi tena, kuna yapi mapya? Je, kuna suluhisho ambalo limeweza kupatikana kwa kuondolewa kwa taka hizo ambazo zimeweza kurundikana maeneo hayo mpaka karibu na barabara, ama hadi kufikia sasa imekuwa ni kama kutia pamba kwenye masikio, suluhisho halipo?
Naam, Rashid, kilio ni kile kile, na kwa sasa wanasema kwamba hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Mfano mmoja ni kwamba ukiweza kuangalia kwa mkono wangu wa kulia ni kwamba kuna sehemu barabara ile ambayo inaingia katika maeneo ya Nyali na moja inaelekea katika eneo la VOK kwenda kushikana na barabara kuu ambayo ni ya kutoka Mombasa kuelekea Malindi. Lakini magari yanayopita, wahudumu wa bodaboda wanaopita pale pamoja na baadhi ya Wakenya, utaona kwamba pande zote mbili sasa kumeanza kutupwa taka, na mfano mzuri pia mahali ambapo wakazi wanafaa kutembea sasa wanatembea juu ya taka, na ukiweza kuangalia pia kwa umbali kuna ndege aina ya kunguru na pia mkokoteni ulioko katika sehemu ile, inaonyesha kwamba ule mkokoteni hauna taka. Kuna mtu mmoja amekuja pale akatupa taka na yuko upande wa pili, labda akiweza kukusanya vitu viwili vitatu kabla ya kuondoka. Na haya ndio matatizo ambayo wamekuwa wakipitia sasa. Wanasema kwamba hata barabara, usafiri imekuwa vigumu, na kando na jaa la taka, na ukiweza kuangalia kando kando kuna baadhi ya wakazi wanaishi hapa, na hii ndio tabu ambayo wamekuwa wakipitia. Niweze kujiunga na mmoja wa wakazi, songa hapa karibu brother, alafu tueleze labda kero lenu hususan katika masuala haya ya jaa la taka. Majina mwanzo.
Jina naitwa Evans Opech. Hii mtaa yetu tuna shida hii takataka hii. Unapata takataka inakuwa hapa nyingi, baadaye ikifika wanachoma, hiyo moshi inakuja ina affect hata sisi kwa nyumba. Pia kuna ile sasa imekuwa mahali pa kutupa hata watoto wadogo. Wamama wanazaa, wanakuja wanatupa watoto kwa takataka, wanakuja wanaweka hapa. Pia kukinyesha mvua hapa, hizi takataka huwezi kupita. Kuna magonjwa zinakuja zinatuingilia kwa nyumba. Mambo ni mengi hapa. Na wakubwa walikuwa wametuelezea kwamba watatutengenezea, lakini wote wametokea hawako. Tuna mbunge wetu hapa ambaye ni Mohamed Ali, huwa ametuambia kwamba atatutengenezea, lakini mpaka saizi hajatengeneza. Kuna county government sasa wamefanya hapa, imekuwa jaja mahali pa kutupa takataka. Jo wanasanya kila mahali, akuja asitupe hapa. Kwa tunaomba kama serikali iko watutengenezee, watutolee takataka hapa.
Kuna wakati wale wakazi mtaani palisafishwa, ikakuwaje tena?
Kazi mtaani inasafishwa kama asubuhi kufika jioni, tena zinarudishwa hivyo hivyo. Tena kesho asubuhi waamke watengeneze, jioni tena ikuwe hivyo hivyo. Hakuna mabadiliko yoyote hapa. Mambo ni yale yale.
Naam, asante sana. Wacha tuweze kupata pia mwana mazingira mmoja aweze kusema nasi hapa karibu, na utueleze labda hali hii inatoa taswira gani hususan katika masuala ya mazingira.
Asante sana Bwana Francis. Nafikiri jina ni Dr. Mwinga Chokwe ambaye ni chairman wa Clean Mombasa CBO. Na sisi tumekuja hapa mara nyingi, hata inasikitisha kuwa kama wananchi hapa wanakuja wanalia, wanasema ili jaa limeleta madhara, limeleta magonjwa, wengine wanaavya mimba kwa sababu ya ile pollution iko kwa hewa hapa, wengine wenye asthma hawawezi kulala usiku, hakulaliki, kwanza wakichoma. Na hata baada ya kuhusisha National Environmental Complaints Committee ambayo pia washakuja hapa pamoja na NEMA na county government ambayo pia ishakuja hapa, bado inaonekana kama ni dhihaka. Na sisi nataka iwe mara yangu ya mwisho kuja hapa because sasa itabidi sisi tukutane kwenye environmental court, manake hasa hili jaa limeleta uchafu na madhara mengi. Pili, isitoshe hii ni rasilimali kubwa ambayo ingetumika vizuri, ingewekwa mahali pazuri, kuwekwa factory ya kutengeza kama ni mbolea na kawi na mambo mengine. Kwa nini county government haioni potential ya hili jaa ambalo laweza kutengezwa liondolewe hapo? Plot yenyewe ni ya KBC na KBC pia ni mahali pako restricted. Haitakikani watu waingie hivi hivi kwa sababu kuna mitambo ya communication. Lakini wao pia wameshindwa. Inaonekana serikali imeshindwa kujizatiti Itabidi wananchi wenyewe tuchukue jukumu hili letu, twende kotini tusafishe Mombasa, na si Mombasa tu, si hapa peke yake, Mombasa yote ni kama wanaopigania sasa siasa. Hakuna mtu anayetaja mambo ya mazingira, na mazingira Mombasa ndio kitu.
Kwa nini inakuwa vigumu labda daktari, kwa wale ambao wanahusika na masuala ya taka kupeleka taka hususan Mwakirunge ambapo ni mbali na pia ni sehemu ambayo labda wakazi wengi hawaishi na pia madhara ni machache?
Mimi nafikiri kuna interest zingine za watu ambao ni viongozi wa hapa, na kawa wenyewe washaambia watu wa KBC wanataka ploti hii, wanataka wagawiwe. Sasa hili jambo linafanywa makusudi, si ati ni kushindwa, wameshindwa. Na kule Mwakirunge nako barabara zake nazo zahitaji kukarabatiwa, lakini yote tisa ni kuwe na mpangilio kabambe wa kaunti wa kusafisha mji, manake hivi ilivyo hata international tourists hao ambao tunaomba waje na nini, wakipata magonjwa mengi hapa, hasa ya kuharisha, ya dengu, ya kichocho, mambo yote ambayo inakuja na jahili, pia tourism yetu itaathirika.
Asante sana Daktari Mwinga Choke akisema nasi, ambaye pia ni mwana mazingira ambaye amekuwa akizungumza nasi. Na Rashid, umeweza kusikia kutoka kwa wakazi na wana mazingira, lakini hali ndio inakuwa namna hii wakati kama huu. Ni mida ya saa 4 hii inaelekea saa 5, lakini kuna moshi katikati ya jiji, katikati ya eneo la Nyali na pia katika barabara. Wakazi wako hapa wanazidi kutaabika, lakini wanataraji kwamba wakati mmoja wataweza kupata suluhu ya kudumu kuhusiana na jaa hili. Rashid.